Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi wafuatiliaji wa video zangu, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati mwingine na pia kwa kifupi kwa siku nyingine. Leo nimependa niwaletee somo adhim, somo zuri kabisa, somo pendwa la mti huu wa mshomoro. Wakenya tuna jina letu tunaita mshomoro, lakini Watanzania, Waganda na Waethiopia na wengineo, mti huu nafikiri uko kila mahali, lakini tunatofautiana majina kwa kweli. Mti huu ni mti mkubwa sana katika ulimwengu huu wa tiba, lakini pia ni mti ambao kwamba Mwenyezi Mungu hakuweka tu sisi tuone, la, lakini aliweka mti huu, ameumeesha katika ardhi yake tukufu, kwa kuwa utusaidie mimi na wewe mti huu. Mti huu ikitokea mtu ana shida kazini ama ana shida ya nyota, yeye mwenyewe ana shida ya mikosi, kile utakachokifanya kiendi, wang'ang'ana, lakini juhudi zako zinaishilia kugonga mwamba. Chukua majani ya mti huu kama unavyoyaona, mshomoro huu. Chukua majani ya mti huu. Kameramani wangu kidogo, songea kidogo wauone kwa karibu zaidi. Chukua majani ya mti huu, lakini pia unaweza ukachukua hata na maua yake pia. Chukua majani pamoja na maua yake, yachukue ujazo wa viganja vyako. Unaweza jaza huu upande huu pia ukajaza na upande huu, kisha katie katika beseni ama ndoo, tia na maji pale, tia na chumvi mawe, vuruga, alafu uyapatie kama masaa matatu, ubaki masaa matatu. Then after 3 hours chukua maji yako, tia manuizi, tia manuizi, mwambie Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, uliyeziumba mbingu saba ardhi saba pasi na nguzo, na kuomba kupitia mti huu, na kuomba kupitia maji haya, uyajalie maji haya yawe kifagio, nifagie shida zangu zote, nitoe nuksi, hasadi, mikosi, yani nitoe sihiri, yani nitoe ain. Zungumza unavyotaka, zungumza mpaka ukishamaliza kuzungumza, chukua maji yako, nenda ukaoge. Manuizi haya usiyatie chooni wala bafuni. Manuizi haya tia rumuni kwako ama mahali nje ambapo ni pasafi, si pachafu. Ukishamaliza chukua maji yako, ingia chooni, ingia bafuni, oga, maliza. Fanya lau kwa mara 3 ama mara 5 ama mara 7. Mwenyezi Mungu atakufanyia ajabu. Hutajuta kuisikiliza klipu hii, wala hutojuta kufanya hichi ambacho kwamba nakielekeza. Nakielekeza kwa kuwa ni kitu ambacho kwamba ama ni mti ambao kwamba wengi wamesaidika kupitia mti huu. Naona Mwenyezi Mungu wakati wote yuombwa na sababu, ni sawa sawa. Mwenyezi Mungu unatanguliza sababu. Wewe Mwenyezi Mungu nakuomba kupitia hichi, nakuomba kupitia hichi, nakuomba Mwenyezi Mungu ujalie mti huu wa kifagio, ama ujalie mti huu wa sababu ya mimi yani Mwenyezi Mungu wakati wote kaa ukijua Mwenyezi Mungu omba na sababu, Si Mungu nipe, Mungu nipe, Mungu hutawakal, hutangulizi sababu, Mwenyezi Mungu akupaje? Kwa hivyo inshallah nimewapatia faida hii, Mwenyezi Mungu awaafiki mfanye na mfaulu na mfanikiwe inshallah. Lakini pia usikose kitabu changu cha Ulimwengu wa Tiba, volume 1, kitabu ambacho kwamba kimesheheni mambo mbalimbali nimezungumzia. Yani ikiwa wewe fani yako ni utabibu, hautokuwa na haja tena ya kuhangaika wala kutafuta vitabu vingine. Yani nimeweka fani ya falaki, nimeweka fani ya tolasimu, nimeweka fani ya viumbe, nimeweka fani ya uvutaji wa riziki, nimeweka fani ya uvutaji wa, nimeweka mambo mbalimbali. Kwa kweli siwezi nikazungumzia yote nikayamaliza. Lakini pia kwa wale ambao kwamba wanahitaji niwafunze tiba katika group langu la WhatsApp, tuwasiliane kwa namba zangu za simu +4, +254 07 ama toa hiyo 0795576174. Hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp ama ndo namba yangu ya ofisi ambayo kwamba unaweza ukanipata nao wakati wowote. Niekee message kwa WhatsApp, niambie mimi ni mtu fulani kutoka mahali fulani, nina shida hii na hii, lakini pia nakukaribisha kwa ushauri. Nakukaribisha ikiwa una mambo yako mbalimbali unahitaji kwamba tushare ama unieleze nikupatie ushauri, inshallah unakaribishwa inshallah. Wabillahi tawfik.